Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Allen Sniper, karibu sana kwenye VOT ENT. Behind the camera anaitwa MD Mtakatifu au vipi bwana? So karibu sana kwenye VOT ENT, na moja kati ya story kubwa ambayo inaenda viral sana, ina trend sasa hivi ni kuhusiana na video ya Mbosso, Whozu pamoja na Billnass, ngoma inaitwa Ameyatimba Remix. Umeelewa vizuri eh? So ni moja kati ya video ambayo imeleta balaa kubwa mjini, unafahamu eh? Whozu amefungiwa miezi 6, amepigwa pini na BASATA, hatakiwi kujihusisha na shughuli zozote za kimuziki, lakini pia amepigwa fine ya milioni 3. Vile vile Mbosso amefungiwa miezi 3 na fine ya milioni 3, lakini pia Billnass amefungiwa pia kutojihusisha na shughuli za muziki kwa muda wa miezi 3 pia, lakini pia akapigwa faini ya pesa za Kitanzania milioni 3 au vipi? So yeah, hivyo. Lakini moja kati ya kauli ambayo naikumbuka sana, by the way, big shout out kwa Rasta, au sio? Nuru Chuo, whatever you are, alisema kila kitu ambacho kinawekwa kwenye kamera, wewe kama director ama cameraman, kitu chochote ambacho unakiweka mbele ya kamera kinazungumza na mtazamaji wako, yani unahitaji kutuma message ama kinatuma message, umeelewa vizuri eh? Kupitia kile ambacho unakiweka kwenye kamera yako, sijui unanifahamu vizuri. Sasa hii nimeizungumza kwa mujibu wa DJ Msabato au vipi, mzungu wa Mwanza. Huyu pia ni DJ wa Chino Wanaman. Amefanya exclusive na SNS na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba yeye director aliweka ile scene ambayo imeleta utata sana, ni scene ya Mbosso pale mwanzo, umeelewa vizuri, na kwa mujibu wa script inazungumza kwamba Mbosso alikuwa na msichana ambaye amemwangaisha sana, ametumia pesa nyingi sana na vitu kama hivyo. Sasa at the end of the day akafanikiwa kumpata, kwa hiyo amemleta kwenye geto ambalo washikaji tu wako pale wanajitafuta, kwa hiyo wako pale wamepanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mbosso akaja na demu wake huyo ameopoa na vitu kama hivyo, so washikaji wako wanacheza game. DJ Msabato pia yuko kwenye hiyo scene na scene yake ilimtaka awe anacheza game pamoja na Whozu pale barazani. Wakati huo Mbosso ameingia na huyo mdada chumbani, umeelewa vizuri, lakini anasema kilichoendelea chumbani wao walikuwa hawajui, lakini at the end of the day mdada akachomoka chumbani akawa anataka kukimbia. Wao scene yao pia iliwataka wamchukue mdada wamrudishe tena kwa nani? Kwa Mbosso au vipi? Ndo vile ambavyo Mbosso anasema mshike huyo, au sio bana, nimeupaka mkongo. Sasa tatizo limekuja kutokea kwamba tunafahamu labda tunavyoona Bongo Movies wanaigiza pia kuna watu ambao wanabakwa, wanafanyiwa vitendo viovu, lakini at the end of the day destination ni nini? Nini ambacho kinatokea pale mwisho? Ndo tunaona kwamba labda mtu alibakwa akafariki, labda mzimu wake unarudi tena kuja kuwaadabisha watu ambao walifanya hicho kitendo. Umeelewa vizuri? Labda polisi pia mwisho wanaonekana wanakuja kuwachukulia hatua wale ambao wamefanya hilo hapo tukio. Lakini pia mwanzo kabisa wa video waga wanaandika kwamba hatuhamasishi hivi vitendo, lakini tunafanya kwa ajili ya kutoa funzo fulani. Umeelewa vizuri? Na ndicho ambacho kilitakiwa kufanyika kwenye video ya Ameyatimba Remix. Labda pale mwanzo wangeandika hatuhamasishi labda vitendo viovu kama vya ubakaji na vitu kama hivyo, kwa sababu at the end of the day yule dada ilionekana kama amebakwa kwa sababu haikuwa ridhaa yake. Umeelewa vizuri eh? Na ukiangalia zile scene ambacho Mbosso anakifanya, kuna vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake vinaonyeshwa mule, lakini destination pale mwisho hatujapata kuona labda kina Mbosso wamekuja wamekamatwa na vitu kama hivyo. Umeelewa vizuri? Sasa kitu ambacho kimefanyika pale kimeonekana moja kwa moja ni ukatili umefanyika dhidi ya mtoto wa kike, haijalishi alikula hela ngapi, lakini kwa director ambacho amepresent pale ni kwamba kilichoonekana mwisho wa siku ni kwamba hajatupa mwendelezo wa kile kitu, so ameacha tu kwamba vijana wamebaka fresh tu kwa sababu tu binti alikula labda hela za Mbosso na nini, lakini at the end of the day alichokuja kufanyiwa wameona kama ni kitendo kizuri tu, na ndio maana scene imeishia vile.
Sio, ishanifahamu vizuri. Lakini kwa mujibu wa Msabato pia anazungumza moja kati ya kitu ambacho kilitokea kwenye video ni kwamba director aliweka ile kama sehemu ya comedy. Umenielewa vizuri eh? Ili kufurahisha watu. Na ndo narudi pale pale kwamba kila kitu ambacho unakiweka kwenye kamera ama kinacho display mbele ya video yako watu wanakitafsiri tofauti. Sio, umenielewa vizuri? Yeye aliweka kama joke, lakini watu walivyoipokea haijafika kama joke. Sio, umenielewa vizuri? Unaweza ukaona pia kitu ambacho kinatokea hapa. Lakini waliofungiwa, waliopigwa fine ni wasanii ambao wameimba huo muziki na vitu kama hivyo. Lakini ukija kwenye swala la kuweka kile ambacho kimeimbwa na wasanii kwenye visual ama kwenye video ni swala la director. Lakini at the end of the day wasanii wao ndio wamefanyaje, wamefungiwa. Vipi kuhusiana na director? Eh? Kuna haja pia directors kuchukuliwa hatua kwa hichi ambacho kama kilichofanyika kwenye video ya Mbosso, Nenga pamoja na Whozu. Kuna haja pia madirector kuchukuliwa hatua kwa sababu wao ndio ambao wanaandika script na vitu kama hivyo, unajua eh? Kuna ile namna ya kuachiana, kila mmoja acheze kwenye nafasi yake, umeelewa vizuri eh? Lakini kilichotokea kwenye video director ni Jose, hajafungiwa, sidhani kama amechukuliwa hatua yoyote, ila wasanii ndio ambao wamechukuliwa hatua. Sasa niambie pia kuna namna ambayo director pia anapaswa aangaliwe kwa upande mwingine, kwa sababu yeye ndiye anayepresent na ndiyo profession yake, na ndio maana wasanii wanatafuta madirector, wanawapa kitu ambacho wamekifanya na wanahitaji pia wapresent kwa namna fulani. Director pia anakuwa na hiyo vision kuhusiana na wimbo fulani, au sio bana? So hivyo, so imekuwa ni moja kati ya story ambayo imetrend, lakini kikubwa ambacho nimekuletea hapa ni kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa na DJ Msabato, umenielewa? Anazungumza kwamba director aliweka kama comedy, lakini at the end of the day kilichotokea ndo hichi ambacho tumekiona. Watu hawajachukulia kama comedy, umenielewa vizuri? So alipaswa kuweka sini ambazo zingeleta mwendelezo kwa kile kitendo ambacho kijana amekifanya. Sasa alichokifanya pale ni kwamba amebaka, amemkomoa binti wa watu na vitu kama hivyo, ni ukatili pia ambao ameupresent pale, lakini mwisho wa siku hajaja kutoa conclusion ni nini. So anatuacha na nini kwamba sawa, Mbosso kafanya vitu kama vile, lakini vipi kuhusiana na huyu mdada inakuwaje? So ametuacha njia panda, umeelewa vizuri, na ndio maana video imeleta utata mwingi sana. Lakini pia moja ya kitu ambacho amekizungumza jamani kwamba Diamond Platnumz aliikataa hii video, umenielewa vizuri eh? Alisema kuna baadhi ya sini ambazo zilikuwepo hapo mwanzo hasa za kitandani za mdada, lakini pia za Mbosso ambapo pia ziliondolewa kule mwanzo. Baada ya Diamond kuiangalia hii video akawaambia hii video inahitaji kufanyiwa nini, marekebisho. Takriban mara mbili mara tatu Diamond aliikataa hiyo video, sio? Unaweza ukaona eh? Of course ni kitu ambacho ukiangalia vizuri video kuna vitu ambavyo of course vilitakiwa vifanyiwe marekebisho na ingetoka tena, sio? Umeelewa vizuri? Sawa, story ilikuwa ni nzuri na vitu kama hivyo, lakini pale mwisho ilitakiwa watu waambie kwamba da, vijana wamefanya hivi, sawa, mdada alikula ila, lakini haikuwa namna nzuri ya ku fanya kile ambacho Mbosso amekifanya, lakini hata mwisho wa siku pale hakutakiwa pia kutuacha kama ambavyo ametuacha, au sio bana? So ndio hivyo. Diamond pia ni msanii mkubwa na kama aliikataa mara mbili mara tatu, basi lazima ujue kuna kitu ambacho kilikuwa kina makosa hapo ndani. Sijajua ni nini ambacho kimetokea mpaka video imetoka, lakini ndio hivyo. Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili BASATA wao walitoa statement official ya kuwafungia hawa wasanii watatu kutokana na kile ambacho kimefanyika kwenye video ya Ameyatimba remix, au vipi eh? Hivyo yani.
Hicho ndo kitu ambacho kimejiri. Wewe mtazamo wako ni upi na nini ambacho unapaswa ni nini ambacho unaweza kwa comment kuhusiana na hichi ambacho kimetokea hasa katika video ya Ameyatimba remix? Ni video ambayo imeshapigwa pini mpaka sasa hivi. Tuambie kwenye comment maoni yako ni nini kuhusiana na hichi ambacho kina trendi kwa sasa kuhusiana na video hii hapo. Mimi naitwa Allen Sniper, behind the camera anaitwa MD Mtakatifu, MD6 Mtakatifu, au sio bana? Hii hapa ni VOT ENT. See you next time. We out.